Hakuna kanuni hata moja iliyokiukwa wala iliyovunjwa. Vyama vya siasa vilivyo vyote ikiwepo CCM, kuna miongozo ya uchaguzi upande wa chama na kuna mwongozo wa uchaguzi pale viongozi wanapogombea ngazi ya vyombo vya dola. CCM wana kanuni hizo mbili na zipo na zinafanya kazi, kwamba kama unagombea uongozi wa chama, labda mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ni tofauti na huyu anayegombea nafasi ya udiwani, ubunge, urais. Vyama vimetofautisha kulingana na majukumu ya kila mmoja, kwamba wewe unayehamia leo hauwezi kuwa kiongozi wa chama kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa au mjumbe au cheo kingine kwenye ndani ya chama. Lakini kwenye dola wanajua majukumu ya dola, kwamba anaweza huyu akaamua leo akaingia na akateuliwa. Na kwenye chama changu cha ACT Wazalendo kanuni ya uchaguzi ipo ya ujumla inayoonyesha uchaguzi wa vyombo vya dola na uchaguzi wa vyama. Na humo ndani imeeleza kwamba uchaguzi wa ndani ya serikali utaendeshwa kwa mwongozo wa utakaokuwa umeidhinishwa na kamati kuu. Mwongozo huo upo, na kwenye barua nilijiridhisha, msajili alipelekewa mwongozo wetu wa ACT Wazalendo ambao swala la muda sio takwa na halipo. Sasa huyo msajili alijielekezaje mpaka anaandika mpaka na barua, kwanza akiwa hajaniita kuniuliza, ambao ni haki yangu, kwa sababu ninayeambiwa ni mimi kwamba niliteuliwa kimakosa, kwamba nimevunja kanuni, nimevunja katiba. Nini kilichomshinda yeye? Ni taasisi ya serikali, taasisi inayotegemewa kutenda haki kwa watu wote. Tungempelekea hizo kanuni zote mbili akaenda kuziona, na nadhani angeweza kufanya uamuzi, asingeweza kufanya uamuzi ambayo alikuwa ameufanya. Lakini